Haki ya Mungu, hii lazima saa tuambiane ukweli. Mlima umesema one term, lakini shida yangu hata haiko hapo. Kuna moshene mingi iko huku kwa mlima, mingi sana. Watu wanafinyania tu kwa vichaka na watu ambao tunajua ni mabishop. Jambo lingine, the same same bishop wanasema wanafanya miracles na wanafanya philanthropy kwa makanisa zao penye wanapeleka watu majuu. Another thing, Prophet Owuor, wacha kudanganya Wakenya. Sijui huyu jamaa anadanganya Wakenya hadi lini? Ameanza sasa kuperform miracles za kuponya na HIV. Wewe ushasikia mtu fulani amepona HIV because ameombewa na prophet? Kuna magonjwa ingine ukigonjeka lazima ukufe nayo. HIV and AIDS hainanga tiba. US wametumia mabilioni ya pesa kutafuta dawa ya HIV, bado hawajapata. Imagine that. But all of a sudden mtu hata ambaye hajulikani sana, mtu ambaye ako na ndevu tatu, ambaye ameweza kufanya followers wake wakae kaa kondoo. You know, I was so shocked. Hakuna haja uvae nguo mrefu inafagia chini, kabuti inafika kwa magoti, ati juu tuone umeokoka. Hii mambo yenu ya kuokoka, sijui mimi nimeokoka, sijui nafanya hivi, hiyo pelekeni na huko. It doesn't matter mtu akwambia ameokoka ama hajaokoka, si zote tutakufa tu. Wewe ushaisikia mtu ameenda mahali akarudi amesema, "Oh, I was in heaven, this is hell"? Mungu hakutuumba tukiwa wajinga, na ndio maana Mungu hataki hadi saa hii tukuwe wajinga. Na mimi nawaambianga hivi siku zote, unadhania Mungu kama angekuwa anatuumba tunaenda heaven, angetuweka kwa hii dunia kweli? Surely, akijuanga zile temptations ziko kwa hii dunia, ati wewe unajifunga siku 40. "Oh, I'm fasting. Me na fast. I'm that particular guy, I'm so good, I'm fasting." Unakaa njaa siku 7 bila kukula ili uende heaven. Watu mnadanganywa hii town. Hii kudanganyana wacha ifike mwisho. Wacha tuambiane kuanzia saa hii kwenda hivyo to the future, hatutawahi kosa kukula because tunaombea watu. Mwenye anawafunza hivyo kwa church, napatananga na yeye huko akikula nyama, anakula tu nyama yake safi polite. Akishashiba ndio anakuja anawaletea hiyo upuzi. Kuna story Jeff Kuria amefanya ya mama fulani ambaye alikuwa anauza ngono ili kuelimisha watoto wake. Hiyo story imefuata hadi mahali anakuambia pastor alikuwa anakuja kununua ngono kabla aende kuwaombea saa 7. You get that? Pastor mzima anafanya hivyo, alafu anawaambia, "Oh, kujeni tuombe maombi ya saa 7, kujeni maombi ya saa 7, this is the time." Hey, my guy ameenda fast forward akasema hata kuna father who was involved in that particular situation. Hey, my guy, sijui tunatumiwa vibaya hadi lini? We should never be in these particular same situations. Mambo ingine hata naisikia nafunga masikio. Amekuwa akifanya hivi kulisha watoto wake. The same thing ule mama wa Meru alifanya, ule walale. Alafu kuna kitu imenistua hii town. Mnajua Wambui Wanjihia mwenye aliendanga kuokoa huyo mama walale lale pale Meru, ule mama mboga aliokolewa na Wambui Wanjihia. Na Wambui Wanjihia kitu ya kwanza alikuja akatuambia ni woye, do not judge. That particular guy was so good.
Lakini kitu imenishangaza, majuzi niliona kitu fulani amepost. Anapiga mwanaume fulani because ya ngono. Sasa najiuliza, wewe unaenda kuokoa mama wa pornography, unaona akiwa mzuri sana, unakuja kujudge mwanaume ambaye anapiga ngono huku nje. Surely. Huh? What is that? Sasa hiyo inakaa aje surely? Wewe unaambia watu juu sasa chenye ulifunza watu uliwafunza, uliwaambia ngono sio mbaya, hadi ukapeleka huyo mama akapatiwa shamba, Akapatiwa vitu nzuri nzuri, akakuwa brand ambassador wa ngono, ambaye alikuwa mama mboga. Sasa uko huko nje una judge boy child, unasema boy child unafanya hii mambo kwa nini? Lakini you are the one who was supporting the women to do that. Tuache kuweka double standards. The same thing nimeona kuna pasta fulani anajaribu kuhug mti for sijui 8 hours. I don't know if it is possible ama atasukumwa afike huko 8 hours. Do you know 8 hours ni time inakaaje? Sijui hata anakunia saa ngapi, na haezi achilia mti, hawezi achilia, lazima aihug hiyo masaa yote. Anajaribu kufanya kitu ambayo Truphena alijaribu. Although Truphena alijaribu for some days na akaweza, tusiseme huyu jamaa hawezi. Tuache kuweka hizi double standards, kusema oh, only can a woman do this, only can a man do this. Hizo tuache. Tuko 2026. Mambo kaa hizo za kuweka jinsia moja mbele ingine nyuma, mi huwanga nasema hivi, so simple. Men and women should be treated equally at each and every particular situation. Na hakuna ile mtu ati amekupiga kofi alafu useme mi sitarudisha because huyu ni mwanamke amenipiga kofi. Mwanamke akikupiga kofi, rudisha hiyo kofi because we are all equal. Venye tu imekuja rudisha hivyo hivyo na uongeze ka speed kidogo. Hii mazoeano iachwe. Tunaingia saa hii. Lazima we respect each other. Kuna mwenye anaenda labor room, lakini mjue hata ukienda hiyo labor room, si tumebeba hiyo kitu yote kwa magoti kutoka tuzaliwe. So usikuja kutuambia nyenyenyenye. Mwanaume pia provide the same way. Nikikosa do kwa nyumba, usianze kuniblame peke yangu, hata partner yangu mblame. Kitu ambao mi na support hapa, equal rights for everyone. Mukisema muoshe vyombo, osheni nyi wote. Watu wangu, tuonane. Have a happy new year. Bye bye. Kesho pia ni siku.